Yes, mambo hii mtazamaji wa Njaro Media popote pale ambapo unatufuatilia, sisi ni wakali wa update. Tunakusogezea zile update zote kali kupitia maeneo mbalimbali, lakini tunazulula kupitia mitandao ya kijamii kuangazia yale ambayo yanaendelea kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele Bizman, inafahamika hivyo kupitia mitandao ya kijamii. Na leo bwana, tumekutana na mdau wa soka ambaye tumekutana naye kupitia haya maeneo ambayo yanapatikana, mzee Alhaji Kibadeni ama King Kibadeni. So ana mengi, lakini pia ana historia ambayo angependa kushare nasi kupitia Njaro Media. E bana, inakuwaje mzee wangu?
Safi, salama salama.
Mzima upo?
Safi safi.
Ba,
Nashukuru sana kwa kutembelea na nashukuru sana na mimi kutoa kipande kidogo cha historia ya soka ya Bongo.
historia ya soka la Bongo.
Kwa sababu nalo kipindi kirefu sana toka timu za mitaani mpaka kufikia kukutana na mzee Kingi Abdalla Kibadeni Mputa ambaye tulikuwa tunamnaye sana katika ulimwengu wa soka kipindi toka tuko wadogo. Lakini bahati nzuri tuko naye mpaka sasa hivi, nipo naye tunafundisha hapa Ote Academy.
Okay, sasa kwa uchache zaidi tueleze mpaka tunakutana na King Kibadeni. Kwa uchache tu ya bagen maneno.
Kwa uchache mwalimu Kingi Kibadeni Abdalla Mputa nilikutana naye wakati natokea timu za mitaani, nikakutana naye Red Star ambaye ilikuwa mtaa Kongo, kwa jina lingine Nyota Nyekundu, ilikuwa inaitwa Viva hiyo, Aluta Continua, mapambano yanaendelea. Kwa hiyo mwalimu alitufundisha 1992 mpaka 93 ndipo alipomchukua Simba, alipotuacha sisi Red Star mpaka wakafanikiwa kufika fainali, lakini bahati mbaya hatukupata, kwa sababu na mimi ni mdau wa Simba, tukupata ushindi ule. Kwa hiyo nimeamua sasa kuwa naye mzee kuendeleza vijana kama vile alivyozungumza kwamba soka letu tusipende sana wachezaji wa kigeni, wakati wachezaji wa Bongo tunao wazuri, ila kuwaboresha tu.
Okay, sasa so umezungumzia, lakini pia we ni mdau wa soka. Ningependa tuzungumzie kwa ile ambalo linaendelea sana kupitia soka la Bongo, na we ni mmoja kati ya mdau ambao unafuatilia kwa ukaribu zaidi.
Soka la Bongo nalifuatilia zaidi na kulifuatilia kwetu kutokana na walimu. Inatakiwa walimu kwanza wawe wamesoma, wawe na vyeti, alafu wawe na degree za kisoka. Kwa hiyo utakuja kukuta mipira yetu inaweza ikawa sawa sawa na wachezaji wa Ulaya, lakini kutokana unaweza ukamchukua mwalimu ana miundombinu yoyote, kwa hiyo pale moja kwa moja utakuja kukuta lile soka linakuwa sio lile la kiushababi zaidi. Kwa hiyo tunakwamia hapo sana, tuangalie sana ili mradi tufikie hatua ambaye kama wenzetu Europa, na tunaweza tukafikia kutokana na mheshimiwa wetu kwanza sasa hivi anatupa nguvu. Mama Samia anatupa nguvu. Kwa hiyo tunafikia hatua hata sisi tunakuwa na mioyo, ilikuwa inabidi sasa kuendeleza kuoboresha kupitia kama hivi vyombo vya habari mnavyotutembelea na tunaonekana, na ushauri wetu tunaomba uendelee kufuatiliwa.
Okay, sasa tukiwa tumalize, tunaiona Simba imeingia kupitia mashindano makubwa ya Super League na tarehe 20 yanakwenda kuzinduliwa rasmi kupitia dimba la Benjamin Mkapa. Kwa Simba ambao wanaitazama, inatupiwa maneno na wadau wa soka, wachambuzi, kwamba ni Simba ambayo haipo standard kama ile Simba ya miaka iliyopita. Unaitazama vipi kupitia mashindano?
Hapo katika utizamaji wangu nadhani tujipange tu, kwa sababu mpira una mambo mengi, una fitina nyingi sana, una mambo ambaye yanastahili sisi tuyafuatilie, tushikamane tu ili mradi tuwe katika reli ambaye inastahili, tucheze mpira ili mradi tujulikane kwamba Simba Afrika ni timu gani, kwa sababu tuna historia ndefu. Lakini utakuja kukuta tukianza malimbano yenyewe kwa wenyewe unaweza ukakuta kwamba tunafanya vibaya, lakini nadhani kama tunakaa pamoja na watu wanashauriana kama kina mzee Kingi Abdalla Kibadeni Mputa, kama sisi akina Mwinyi Mbegu, unaona tukiwa tunashauriana na kina Mgunda, wakina mwenyekiti kama hivyo Mangungu, unaona, na wazee mbalimbali kina mzee Kilimoni, unaona. Kwa hiyo tunaweza tukafanya jambo ambalo linastahili kupitia benchi letu la ufundi. Kwa hiyo tusije tukatengana tengana au tukaanza malimbano.
E bana, asante sana kwa muda wako.
Shukrani, shukrani. Nashukuru sana.
Yes bana, ni mdau wa soka huyo hapa ambaye amezungumzia kwa kina kuhusiana na jinsi gani ambavyo alikutana na King Kibadeni ambaye sasa hivi tumekutana naye kupitia maeneo ya nyumbani hapa, lakini amezungumzia kwa kina kuhusiana na yale ambayo anatazama kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini ukubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na Super League ambayo tarehe 20 mnyama mwekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kuliwakilisha taifa kupitia dimba la Benjamin Mkapa, ambalo tarehe 20 ndio siku ambayo dimba la Benjamin Mkapa linakwenda kufunguliwa rasmi na linafunguliwa na Super League. Ibami naitwa Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Hii hapa naitwa Njaro Media, sisi ni wakali wa update.